Yo, still from Rise ni Canadian King. Lazima tunapatia mababu respect. They gave their lives to save our freedom. Respect to them, the Mau Mau warriors. Yo, ati ni betrayal wametugeuzia, hii ni betrayal. Wengi tumezisoma kwa vitabu, ati tabu walimaliza mababu, angalabu tupatane na ghadhabu na tabu walizopitia mababu. Wengi wakafa kwa tabu na wengine wakafa kwa aibu, angalabu tupoteane na ghadhabu. Lakini it's all in vain, kwa sababu wengi tumekosea mababu adabu, hadi tunashirikiana na maadui za mababu kwa makonde zao mababu, bila kutambua it's life that bought our freedom as Africans kutoka kwa mababu. Umoja ni nguvu, Afrika msipende vurugu. Rungu kwa kichwa ya mzungu sio ndugu, biashara na mzungu achia Mungu. Umoja na undugu kwa matamu na machungu, chorea huyo mzungu ndo alimadaga Dedan. Bado na machungu na mashamba zake Dedan, ona watoto wake Dedan. Mr. Leader fanya kitu kwake Dedan, na machungu na machungu na machungu na mbogi yake Dedan. Mau Mau never gave a fuck. Mau Mau under Dedan. Mau Mau never gave a fuck. Mau Mau under Dedan. Who is there to award the warriors? Ama who is there to avenge for the sons of warriors? Kwa mapana ya historia na Katana na Victoria, alichofanya ni hatia, uhuru pia ni bandia. Vipi Afrika mwasikia sauti ya mababu wajutia, ni kitanzi mwajitia. Mimi bado naulizia, wapi destruction fee? Sababu ya hii familia yote mliharibia. Mr. Leader fanya kitu, at least hurumia, wengi tunaumia bila mashamba ya kulimia. Mr. Leader fanya kitu, pato ni 200 na tukikosa twavumilia. Wapi destruction fee? Mr. Leader alikula. Hii ni betrayal, ni betrayal, wametugeuzia. Hii ni betrayal. Where is the new Dedan? Where is the true leader? Where is the true freedom? Mr. Leader, Mr. Leader amekanyangia. Hii ni betrayal, wametugeuzia. Hii ni betrayal.